Pokea kile kidogo, baadaye kitakuja tena kikubwa, kitakuja tena kikubwa, ndo maisha, au sivyo?
Ndiyo. Mhm.
Sasa hichi tuwapokeleni tulicho nacho ambacho kilifika pale ofisini, na sisi tukasema tuwafikishie wale walengwa, manake walengwa ambao kawakusudia mwenyewe ni watu wenye mahitaji maalum. Ehe, kama hivi wenye ulemavu. Kwa hiyo wameleta na madude dude ya kuchezea, baadhi ya nguo. Ehe, kwa hiyo zipokeeni inshallah, na tukipata chengine tutakuwa tukipeana, maisha yatakwenda mbele. Au katika udhalilishaji wanakuwa hawaangalii kama huyu ana ulemavu, huyu hana ulemavu. Ni mtu tu yule bilisi akishakumshika anaamua kufanya yake.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunatakiwa watoto wetu kama hawa ambao hawajui kusema tuwe nao karibu sana, ushanifahamu, ili kuepusha vile vitendo vya udhalilishaji visiweze kutokezea. Na kama sasa hivi miaka 5 tena umwandikishe huko skuli, na atakapokwenda skuli lazima awe na mtu wa kwenda naye kule skuli.
Ndiyo.
Tusimwache tu akaenda peke yake, au sivyo?
Ndivyo.